Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika wali wa maboga maboga. Kwa hiyo utaanza kwa kukaanga kitunguu maji, utakikaanga mpaka kilainike vizuri, kisiturn golden brown, kilainike tu vizuri. Kisha utaweka kitunguu saumu cha kutosha, utakoroga vizuri. Kisha utakuja uweke vidonge vya supu. Unaweza ukaweka vidonge vya supu au hata supu yenyewe kama uko nayo. Kwa hapo nimeweka vidonge vinne kama hivyo mnavyoviona, va size kama hiyo mlioiona. Utakoroga vizuri, kisha utakuja uweke pilipili boga. Hapo niko na mapilipili boga ya rangi mbili, lekundu na yellow. Kwa hiyo utaweka pilipili boga na pia utakuja uweke ngwaru na carrot. Ngwaru yani French beans zote ulizozikata kwa urefu urefu, utakoroga vizuri. Na kisha utakuja uweke mchele. Hapo nimetumia mchele wa basmati. Utaweka mchele uliouroweka kwa kama dakika 20 hivi au dakika 10. Utakoroga vizuri. Huu ni mchele mbichi, kwa hiyo utaweka mchele mbichi. Kisha utakuja uweke maji, na kiasi cha maji itategemea na mchele wako. Hapo nimeweka maji ya moto. Kwa mchele vikombe viwili, basi utaweka maji vikombe vinne, yani maji yatakuwa mara mbili ya mchele wako. Kisha utaweka viazi vibichi ulivyovikata pia kwa urefu na utakoroga vizuri. Pia utaweka chumvi, na ukumbuke vidonge vya supu huwa viko na chumvi, kwa hiyo utaonja kwanza kisha uweke chumvi na utafunika mpaka maji yakauke. Na maji yakisha kauka, mwishoni utakuja uweke dania na zabibu, utakoroga vizuri. Na kisha utafunika wali wako, uweke moto mdogo mdogo kabisa. Nitaziba hiyo tundu hapo kama mnavyoona, na baada ya hapo wali uko tayari. Utaweka moto mdogo mdogo kwa kama dakika 15 hivi, na baada ya hapo wali uko tayari kama mnavyoona. Yani huu wali unakuwa unashika ladha sana, unashika tamu sana. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwa nyama kavu au hata unaweza ukaandaa kwa kuku au chochote upendacho. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika jollof rice, wali wa Kinigeria. Kwa hiyo kwenye blender utaweka tomato, pilipili boga, kitunguu maji, kitunguu saumu na pia utaweka pilipili mbuzi na kitunguu saumu pia. Kisha utablend vizuri, na hapo sikuweka maji, niliblend hivyo hivyo. Kisha kwenye sufuria utakaanga kitunguu maji mpaka kitan golden brown au kiive kidogo. Kisha utaweka tomato ya mkebe au nyanya ya kopo, yani tomato paste. Utakoroga vizuri, kisha utakuja kuweka ule mchanganyiko uliousaga na utakoroga vizuri kama hivyo. Kisha utaweka hapo, nimeweka bay leaf, utaweka na spices upendazo. Nimeweka coriander powder, curry powder, hiyo ni bizari nyembamba. Alafu pia nitaweka hiki kidonge cha supu kwa sababu sikuwa na supu. Hiki ni kidonge cha supu ya kuku, lakini kama una supu ya kuku basi unaweza ukaweka. Kisha nimeweka chumvi na utakoroga vizuri, ufunike, uache tomato ziive. Utaweka moto mdogo mdogo mpaka tomato ziive, na baada ya hapo utakuja uweke mchele uliouroweka. Hapo nimetumia vikombe viwili vya mchele wa basmati, na kwa vikombe viwili utaweka maji vikombe vinne, yani ratio ya 1:2. Kwa hiyo utaweka maji na utafunika, uache mchele wako uive. Na baada ya hapo kama mnavyoona iko tayari. Kwa hiyo utaweka bata, unaweza ukaweka bata kisha ukakoroga vizuri. Na mwisho kabisa ukafunika wali wako na ukaweka moto mdogo mdogo ukauacha uive. Na baada ya hapo wali uko tayari kama mnavyouona. Kwa hiyo utaupakua wali wako ama utauandaa wali wako kwa kuku. Hapo nilikuwa nimechoma kuku. Kwa hiyo niliandaa wali huu kwa kuku wa kuchoma, unaweza ukaandaa kwa kuku kama hivyo na salad au kachumbari.
Asanteni sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, kwaherini. Na munaweza mkaniambia kwenye comment section ni chakula cha nchi gani ya Afrika ambacho kwamba mungependelea nilete kwenye video inayofuata. Kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika wali wa kamba ama unaweza ukaita pilau ya kamba. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka kitunguu maji ulichokikata slice kama hivi. Hapo nimeweka vitunguu maji viwili, na kikisha turn golden brown utakuja uweke kitunguu saumu ulichokisaga pamoja na tangawizi, na pia utaweka spices. Kwa hiyo unaweza ukaweka spice kama pilipili manga, mdalasini, bizari nyembamba, unaweza ukaongezea na karafuu na bay leaf. Yani utaongezea zile spices ambazo kwamba utapenda. Kisha utapika kwa sekunde kadhaa na uhakikishe huu wakati wa kutia kitunguu saumu na kuweka spices moto ni mdogo mdogo. Kisha utaweka carrot na pilipili boga, pia utaweka ngwaru, yani French beans. Na unaweza ukatuambia kwenye comment section hizi ngwaru huko kwenu mnaziita vipi? Sisi huku tunaziita ngwaru. Kwa hiyo utazipika pia kwa kama dakika moja hivi, kisha utakuja uweke tomato. Tomato ulizozisaga unaweza ukaweka kama tomato tatu hivi. Kwa hiyo utaweka tomato na ukoroge vizuri. Hapo nilikuwa nimesaga tomato nyingi, nyingine ni za kupikia pilipili. Kwa hiyo hapa nimeweka nusu nikabakisha nyingine za pilipili. Kisha utaweka tomato ya mkebe, yani tomato paste au nyanya ya kopo, na utakoroga vizuri. Kisha utakuja uweke chumvi kiasi chako, na baada ya kuweka chumvi utafunika na uache ziive. Unaweza ukaziacha kwa kama dakika 5 hivi. Kwa hiyo utafunika na uziache ziive. Na baada ya hapo utafunua kama mnavyoona. Kwa hiyo utafunua na uweke maji, na utaweka maji kulingana na kiasi cha mchele ambacho kwamba utatumia. Kwa hiyo kama unatumia basmati kwa vikombe viwili vya mchele, unaweza kwa aina hii ya wali unaweza ukaweka vikombe kama 5 mpaka 6 vya maji. Kwa sababu huu wali yani kuna vitu vingi, kuna hizo ngwaru, kuna kamba, yani kwa hiyo kiasi cha maji utaongeza kidogo. Kwa vikombe viwili vya mchele wa basmati unaweza ukaweka vikombe 5 mpaka 6 vya maji. Kisha utafunika na uache mchele uchemke. Sorry, yani na uache maji yachemke. Kwa hiyo baada ya maji kuchemka utakuja uweke mchele pamoja na viazi. Na huu mchele nilikuwa nimeuroweka kwenye maji kwa kama nusu saa au zaidi. Kwa hiyo utakoroga vizuri, kisha utaweka kamba, na hawa kamba walikuwa robo kilo. Kwa hiyo nilibakisha kidogo kwa ajili ya pilipili. Na ili kutizama mapishi hayo ya pilipili ya kamba, basi unaweza ukaenda kule kwenye TikTok yangu ama kwenye Instagram, ama nitaona kama nitaweza kuweka hiyo link hapo kwenye description box. Na baada ya maji kukauka utakuja uweke korosho. Unaweza ukaweka korosho, lakini pia sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukaweka korosho au njugu, pia utaweka dania na zabibu. Lakini hizi zabibu, korosho sio lazima, lakini zinakuwa zinaleta yani ladha kwenye chakula chako pia, yani inaleta ladha. Kisha utafunika, na mimi natumia hii sufuria, kwa hiyo nitaziba hiyo tundu hapo na karatasi, alafu nitaweka moto mdogo mdogo kabisa. Ni uache wali uendelee kuiva pole pole. Na baada ya hapo wali uko tayari kama mnavyoona. Huu wali ni mtamu sana, yani unashika ladha nzuri sana kama mnavyoona. Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section huu wali unafaa upewe jina gani? Je, ni pilau ya kamba ama ni wali tu wa kamba ama ni wali wa mboga mboga wa kamba? Unaweza ukatuambia jina ambalo kwamba ungependelea wali huu upewe. Kwa hiyo kama mnavyoona, unaweza ukaandaa wali huu kwa hiyo pilipili yake ya kamba ambayo kwamba kama nilivyotangulia kusema unaweza ukapata video yake kwenye Instagram yangu ama TikTok yangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na kwaherini. Kwa mapishi zaidi tafadhali tizama Farwat's Kitchen. Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika wali wa Kisomali kwenye zile episode zetu za vyakula tofauti tofauti vya Afrika. Kwa Kwa hiyo kwanza kabisa utakaanga kitunguu maji, utakikaanga vizuri mpaka kiturn golden brown. Kisha utaweka kitunguu saumu, pia utaweka mdalasini, karafuu kama una bay leaf pia unaweza ukaweka. Na utakoroga vizuri, kisha utakuja uweke njugu. Hizi sio lazima, unaweza ukaweka, mimi nilipendelea tu kuweka, lakini sio lazima kabisa. Kisha utaweka vidonge vya supu, unaweza ukaweka vidonge vya supu, ama kama una supu basi unaweza ukaweka ile supu ya kawaida ya nyama. Na vidonge vya supu unaweza ukatumia kama hivyo, ama unaweza ukatumia vile vya kuku. Kisha hapo nimeweka pilipili boga na dania nilizoziblend. Alafu utaweka mchele, nimetumia mchele wa basmati vikombe 2, na utakoroga vizuri. Kisha nitaweka curry powder, na baada ya hapo utaweka maji ya moto kwa mchele wa basmati. Utatumia ratio ya 1:1. Kwa hiyo hapo nimeweka, I mean 1:2. Kwa hiyo nimeweka mchele vikombe 2, nikaweka maji vikombe 4. Kisha utafunika wali wako uwache uive au ukauke maji. Na baada ya kukauka maji utakuja uweke vitunguu ulivyovikaanga. Hivi ni vitunguu maji. Utaweka vitunguu maji ulivyovikaanga. Pia utaweka zabibu. Hapo zabibu zangu zilikuwa kidogo, lakini unaweza ukaongezea kiasi cha zabibu. Pia nitaweka pilipili boga. Na baada hapo utaufunika wali wako. Nitaziba hiyo tundu na niweke moto mdogo mdogo kabisa. Wali uendelee kuiva pole pole. Na baada hapo wali uko tayari kama mnavyouona. Na unaweza ukaandaa wali wako huu kwa nyama, nyama kavu au kuku. Kwa hiyo kama mnavyoona wali umechambuka vizuri na una muonekano mzuri. Na huu wali ni mtamu sana. Yaani ukila tonge vile ukisikia ile ladha ya zabibu na njugu, basi unakuwa mtamu sana. Kama mnavyoona hapo niliandaa na nyama yangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.